AHMED ALLY ametolea ufafanuzi kuhusiana na taarifa inayosambaa katika mitandao ya kijamii iliyotolewa na gazeti la Champion kuhusiana na wachezaji watatu katika kikosi cha Simba kufungashiwa virago. Miongoni mwa wachezaji hao John Bocco yumo. Taarifa hii imewashangaza watu wengi, nini kinaendelea katika kikosi cha Simba mara baada ya ujio wa kocha Maki. Yeye hamtaki John Bocco na Bocco ameondoshwa, amefungashiwa virago kimya kimya. Na hii hapa ni kauli ya AHMED ALLY akiliweka hili sawa.
Ni kweli kumekuwa na hizo taarifa sana kuhusiana na nahodha wetu John Raphael Bocco, na mimi binafsi nimesikia sana kwenye mitandao na kwenye vyombo mbalimbali vya habari, lakini mimi niseme tu ya kwamba John Raphael Bocco ni nahodha wetu, ni mchezaji wetu. Popote itakapokuwa kuna jambo lolote ambalo linamhusu yeye, basi tutatoa taarifa kwa heshima aliyokuwa nayo ndani ya klabu ya Simba. Lakini kwa sasa niwaombe wanasimba watulie, niwaombe wanasimba wawe wapole. Kama kuna chochote kinachomhusu Bocco, basi ndani ya wiki hii kabla dirisha la usajili halijafungwa, taarifa rasmi kuhusiana na John Raphael Bocco itawekwa hadharani. Taarifa ya kwamba anaondoka hiyo haipo, lakini ndio maana nimesema kama kuna chochote kumuhusu yeye, klabu itatoa taarifa kwa uzito aliokuwa nao John Bocco, na sio taarifa za kuzagaazagaa pasina mpangilio maalum. Kwa hiyo wanasimba wasubiri taarifa rasmi itakuwa aidha ni kuondoka ama kubaki ndani ya klabu ya Simba. Kwanza kuwatoa watu wasiwasi, mwalimu kukataa wachezaji ndani ya timu si jambo la ajabu na sio jambo la kwanza kuwahi kutokea duniani ama Simba Sports Club. Walimu wengi wamewahi kufanya hivyo. Uzuri hapo, nyinyi ni watu wa mpira, ni mashahidi. Pep Guardiola wakati anatua kwa mara ya kwanza Manchester Barcelona alimkuta Yaya Toure wa moto kwelikweli, lakini akamwondoa na Samuel Eto'o. Kwa ni vitu vya kawaida. Kwa upande wa Simba, kocha Zoran Maki hatuwezi kusema ya kwamba ameridhika na wachezaji wote ambao wamewakuta Simba. Ukweli unabaki kwamba kuna wachezaji pengine amewaona hawawezi kumsaidia ama hawawezi kupata nafasi ndani ya klabu ya Simba. Sasa kuliko kukaa nao, ni vyema ukawatoa wakaenda sehemu nyingine wakapata nafasi. Lakini niseme tu ya kwamba mpaka sasa bado hajatupa orodha ya wachezaji ambao hatuwatumia kwenye mipango yake. Lakini niseme tu tunaelekea Sudan kwenye mechi za kirafiki ambapo kikosi kinaondoka kesho tarehe 26 na tunaondoka na wachezaji wote wa Simba isipokuwa wale ambao wapo kwenye timu ya taifa. Kwa hiyo kama tunaondoka na wote, tafsiri yake ni kwamba tutarejea hapa nchini dirisha la usajili likiwa limefungwa. Maana yake ni kwamba wachezaji wengi wote bado tuko nao kwenye kikosi cha Simba kwa msimu ujao.